Shalom, shalom, shalom. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you for joining me again. I am Pastor Jack. Ninamtukuza Mungu kwa ajili yako rafiki yangu, wewe ambaye umepata neema usiku wa leo, umepata neema siku ya leo kuungana na mimi katika siku hii ya pili ya somo letu. Somo tulilianza jana, kama bado haujalisikiliza, ni kuombe ufuatilie video ya nyuma na usikilize. Kipo kitu kizuri na cha muhimu ambacho utajifunza. Lakini pia ni kuombe wewe ambaye bado haujasubscribe channel hii, usubscribe channel hii, uweke alama ya kengele. Lakini pia unaweza kunifuatilia kwenye akaunti yangu ya Instagram kwa jina la Pastor Jac, Pastor Jac Elias, then utanipata pale. Kwa Mungu akubariki sana. Let me pray for you as we are starting. Father, thank you for everything. Thank you that you are about to do something as you plan. I decree and declare that may all of the blessing and the grace be upon everyone who is connecting to me now. In the mighty name of Jesus, I pray. Amen. Mungu akubariki sana wewe ambao umepata neema ya kuungana pamoja na mimi siku ya leo. Ninamtukuza Mungu kwa hiyo fursa ambayo amekupa. Jana tuliangalia kwa upana kidogo kwa habari ya kitu kinachoitwa majira na namna ambavyo kina uhusiano mkubwa na maisha yetu. Lakini leo kwa neema ya Mungu liko jambo lingine ambalo natamani niseme na wewe siku ya leo unaponisikiliza kwa habari ya majira. Nataka nikupe kitu ambacho pengine ulikuwa haufahamu, lakini kwa neema ya Kristo Yesu leo nikufunulie, nikufumbue hapa na then ujue namna gani ambavyo unapaswa uenende. Siku ya leo nitakueleza kwa upana kwa habari ya majira kama nafasi. I'm not sure if you're taking me. Majira kama nafasi. Majira, time is an opportunity. Sometimes majira hayaji kama muda, kama nilivyokuambia tangu awali. Majira hayaji kama saa, lakini majira yanaweza yakaja kama opportunity, kama nafasi. Lakini watu wengi huwa wana confuse opportunity na majira, wakidhani ya kwamba huenda ni kitu kimoja, huenda ni vitu viwili tofauti, lakini kitu kimoja ambacho kinaambatana na kinatembea pamoja. Majira na nafasi. Nikikufundisha kwa habari ya majira, simaanishi kwamba majira ni miaka, muda ni miaka yako au nyakati fulani. Hapana. Wakati mwingine muda unaweza ukasimama kama opportunity, opportunity ikawa kama muda. Ukasema kipindi kile cha ajira nyingi, kipindi kile cha kilimo kingi, kipindi kile cha biashara fulani. So you can see, you can starting sensing something kwamba majira yana uhusiano mkubwa na opportunity, and sometimes zinasimama kama interchangeably. Hii inasimama huku, inasimama kule. Majira na opportunity wakati mwingine unafanana. Leo nitakusomea Biblia kidogo ya Kiingereza, nayo itakusaidia kwa baadhi ya mambo. Tusome kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 14 na wa 15 hadi wa 16. Biblia Takatifu inasema ukianzia mstari wa 15, 15, Waefeso 5:15, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Biblia inasema look for your own, how you are acting. Tazama, jiangalie jinsi unavyoenenda. Usienende kama mtu asiye na hekima, bali mwenye hekima. That means kumbe kuna watu wanaenenda lakini mienendo yao ni kama mtu asiye na hekima. Yani something ambaye ni someone ambaye hana ufahamu, hajielewi yani. Kumbe iko possibility ya mtu kutembea wakati unadhani ni mwenye hekima, kumbe akatembea kama wasio na hekima. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kumbe huwa kuna namna ya utembeaji wa watu wenye hekima na namna ya utembeaji wa watu wasio na hekima. So Biblia inasema tazameni sana, angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali wenye hekima. Kumbe kuna mienendo ya watu wasio na hekima na iko mienendo ya watu walio na hekima. My God, my God, I'm not sure if you are getting me. Listen, natamani unielewe sana. Inasema hivyo, inaendelea, inasema 16, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Biblia ya Kiingereza mstari wa 16 haijasema mkiukomboa wakati, imesema making the most of every opportunity. Ukisoma Biblia ya Good News Bible, making the most of every opportunity, manake ukitumia ipasavyo kila nafasi unayoipata. My God, that means time na opportunity ni something connected.
Ni vitu vinavyohusiana, ni vitu vinavyotembea pamoja. Majira kama nafasi, majira kama opportunity. Wakati mwingine inaweza ikaja opportunity na opportunity hiyo ikageuka kuwa majira ya kufanikiwa kwako. It's my prayer that you can get something here. Sometime opportunity inaweza ikatokea, alafu hiyo opportunity ikageuka kuwa majira ya mafanikio kwenye maisha yako. Opportunity ya ndoa, opportunity ya biashara, opportunity ya kazi, opportunity ya safari, opportunity ya promotion kazini. It comes like an opportunity, lakini within that opportunity ndio kuna time ya kufanikiwa kwako. Something you need to do ni kuidentify hiyo opportunity kama majira ya mafanikio. Ni kitu ambacho watu wengi wanakwama. Yuko mtu unashangaa na miaka 36 hajaolewa, miaka 40 hajafunga ndoa. Ukimuuliza nakwambia kuna wakati nilipataga mchumba akataka kabisa kunioa, lakini kamkataa kwa sababu ya kitu fulani. Oh my God, hapo ndipo ambapo ulishindwa kuidentify opportunity kama majira. Rabashaka andeleki dabraska. It's my prayer that you can receive something today. Tamani uelewe sana mtu wa Mungu. Yuko mtu leo anaona kabisa kwamba ningekuwa nimeshapata kazi, lakini niliwahi kuzembea tangazo fulani, nikapuuza kabisa, nikasahau kwamba ile tangazo ingeweza kusimama kama nafasi ya kunipatia kazi. Yuko mtu anawaza mimi ningekuwa na maisha mazuri. Yako majira alitokea mtu akataka kabisa kunipa fedha tufanye biashara, lakini nikamdharau, nikaikataa ile fursa, akaichukua mwenzangu, leo ni tajiri na mimi namuomba kazi aliyeichukua. My God, my Lord, be blessed that you are connecting to me. Anasema Mtume Paulo kwamba angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wenye hekima, bali wenye hekima, mkiukomboa wakati, maana zama hizi ni za uovu. Nimekuwa Biblia ya Kiingereza haisemi kuukomboa wakati, inasema mkiitumia ipasavyo kila nafasi mnayoipata, making the most to every opportunity you get. Na hapa ndipo watu wengi tunashindwa kuelewa. Hapa ndipo Wakristo wengi tumelala. Hapa ndipo Wakristo wengi tumekalia ni maombi. Viko vitu tumeviweka kama kitu fulani, lakini tukashindwa kutumia fursa, kupitia opportunity kama sehemu ya majira yetu ya kufanikiwa. Listen to me, woman and man of God. Kila mtu nilikwambia jana, Mungu amempa majira ya kufanikiwa kwake. Kila mtu Mungu amempa majira ya kuinuka kwake. Kila mtu Mungu amempa majira ya kuona hatima yake ikifanikiwa. Kila mtu Mungu amempa siku ambazo atashangilia. Zipo, lakini sometime hizo siku haziji kama saa, haziji kama jioni, haziji kama asubuhi, zinakuja kama opportunity. Something like an opportunity. Ile nafasi inakuja kwako, then hiyo nafasi ndani yake ndio yale majira ya kufanikiwa kwako. Lakini by not knowing, sometime watu wana reject nafasi, watu wanazikataa hizo fursa, watu wanazipuuza hizo fursa. It's my prayer, ni maombi yangu katika jina la Yesu. Mungu akusaidie kuanzia leo ujifunze na ujue haya ni majira yapi napaswa nisimame. Mungu akupe neema ya kuiona fursa. One day I will teach you something better. Mungu akupe nafasi ya kuona fursa. Mungu akupe jicho la kuona kwamba hapa liko jambo hapa. Huyu jamani kweli ni kama simuelewi, lakini hiki anachoniambia yani ni kama ni fursa fulani. You know something, viko vitu ambavyo watu wanapaswa waone, na ukishaona utake action. Ndio maana English Bible imesema ule Ephesians chapter 5 and verse 16 inasema making the most to every opportunity you have. Ukifanya kwa bidii katika kila nafasi unayoipata. Iko nafasi inakuja, mtu wa Mungu. Itakapokuja moyo wako ukwambie haya ndio majira ya kufanikiwa kwangu. Yale majira uliyokuwa unasubiri ndio haya. Of course yatafika, lakini unapaswa kuyajua. Unayajuaje? Unapaswa kutenda ipasavyo yatakapokuja. Unatendaje? Ni kujua kwamba what I need to get, kitu gani nahitaji nipate na kitu gani kimekuja sasa, na baada ya hapo utaweza kujua wapi unatembea.
Ni maombi yangu mtu wa Mungu, Mungu akusaidie uanze kuziona fursa. Macho yake yaanze kufunguka, macho yako yaanze kutazama, macho yako yaanze kuona. Mahali ambapo wenzako wameshindwa kuona, jicho lako lione. Pale ambapo watu wamekataa kuona, hapo hapo wewe ufumbue macho, liko jambo utalipata. Linapokuja haliji kama opportunity as you see. Halikwambii kama ndio kufanikiwa kwako hapa. Linakuja kama jambo la kukwaza, kama jambo la kukera fulani, kama jambo la kuboa namna fulani, la kuzingua, yani kama mizinguo fulani. Lakini within that mizinguo there is your blessing there. It's my prayer. Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu akusaidie, akufumbue macho, akuoneshe hatima zilizostirika, akuoneshe opportunity, hiyo nafasi unayoambiwa hapo unapoalikwa, hiyo njia unayoambiwa tupite, macho yako yafunguke, ione fursa. Na ukiiona fursa, moyo wako ukwambia kwamba hili ndio eneo, haya ndio majira ya kufanikiwa kwangu. Nisipofanikiwa hapa, hakutakuwa na nafasi nyingine tena itakayokuja. Moyo wako kwambie kwamba hiki kitu nachoambiwa ndio eneo pekee la mimi kufanikiwa. Nisipofanikiwa hapa, tatumia nguvu kubwa kufanikiwa. Mtu wa Mungu, I need you to know that. Kila unayemwona amefanikiwa leo, kuna majira yalifika, ikaja fursa kwake. Ile fursa akaiona kama mlango, kama majira ya kufanikiwa kwake, akaona kama ni hatima yake. Alipoitumia ile fursa tu, mpaka leo anaongea lugha nyingine, mpaka leo ni mtu mwingine, mpaka leo anaongea kivingine, mpaka leo tumeshampa majina mengine. Na wale ambao waliziona fursa lakini hawakuyaona majira ya kufanikiwa ndani ya fursa zao, hawa ndio leo ambao wanateseka. Biblia inasema mkiukomboa wakati, making the most. Kukomboa wakati maana yake nini? Maana yake ni kufanya hali hapo. Kukomboa wakati sio msamiati mgumu hata kwa Kiswahili chake. Kukomboa wakati maana yake ku do something, yani kwa haraka. Unafanya kitu with unlimited speed. Yani kama ni mbio ni unakimbia, kama ni kupika ni chap chap, kama ni kuapply ni chap chap. Yani everything you do kama mtu aliyechanganyikiwa. Huyu tunasema amekomboa wakati. Kile kitu ambacho angekifanya kwa masaa mawili amekifanya kwa dakika moja. Brother, ni kuhakikishia kwamba hizo fedha ambazo unaziingiza kwa mwezi, mwezi mzima, hicho kipato unachokusanya, yuko mtu anayekiingiza kipato sawasawa na cha kwako cha mwezi mzima, anakiingiza kwa siku moja. Huyo ni aliyeukomboa wakati. Huyo ni aliyejua kutumia fursa. Unaukomboaje wakati? Asikudanganye. Yako mafundisho mengi yanatokea, viko vitu vingi tunaelekezana. Watu wanaambiwa hadi kufunga ili akomboe wakati. Mimi natamani kuambie leo, moja ya mbinu nyepesi ya kukomboa wakati ni kuitumia ipasavyo kila fursa inayokuja kwenye maisha yako. Kwa sababu majira ya kufanikiwa kwako Mungu ameya allocate kwenye opportunity. So as long as you are praying kwa ajili ya kufanikiwa, unamwambia Mungu, naomba majira yangu yaje, na majira yangu yaje, majira yangu yaje. Unafunga, unaomba. Natamani leo nikwambia kwamba majira yanakuja kwa njia moja tu, kukomboa wakati, kuitumia kila fursa inayokuja mbele yako, kuitumia ipasavyo. Biblia ya Kiingereza anasema making the most to every opportunity you get. Ndio tafsiri ya kukomboa wakati. Mtumishi wa Bwana, natamani neema iwe juu yako, ukaukomboa wakati katika jina la Yesu Kristo. Uamke uwe ni Mkristo mpya. Uamke uwe ni mtu mpya kwenye maisha. Uamke uwe ni mtu ambaye utaweza kuingiza vitu vingi kwa pamoja ambavyo mwenzako anavipata kwa siku nyingi. Uwe ni mtu ambaye kila fursa itakayopita mbele ya macho yako utaitumia ipasavyo, na ndani ya fursa hiyo kwa neema ya Mungu utafanikiwa. Everything kimepangwa ndani ya majira. Majira ya kufanikiwa yako ndani ya fursa. Fursa ya kufanikiwa iko ndani ya majira. Yatakapokuja mbele yako usiyachezee, yatumie, utaongea lugha moja na mimi baadaye. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana. Nikukumbushe ya kwamba naitwa Pastor Jack. Niombe usubscribe channel yangu hii, Kwa ajili ya mafundisho mengi na masomo mengi ambayo yatakuja. Kiufupi ndio tunaanza. Masomo ni mengi, mafunuo ni mengi, na Mungu atakusaidia. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana. Unaweza kushare link hii kwa ndugu, jamaa na marafiki, ukasapoti huduma hii kwa kusambaza link ya akaunti zetu, ukanifollow Instagram, ukanifollow Facebook, ukasubscribe kwenye YouTube channel yangu. Mungu akubariki. Have a good day.